Anaweza akawepo kidogo kwa mshambuliaji ambaye tayari amesha prove uwezo wake, lakini mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine unahitaji muda.
Yes.
Sio mara zote mtu anaweza akaja na kuclick. Wako watu ambao wanahitaji muda kuweza kuadjust, na kwenye Premier League nchini England wachezaji wengi wamewahi kupitia kwenye mazingira hayo. Nimewahi kumtaja siku moja hapa Thierry Henry, moja kati ya mifano mizuri sana.
Yes.
Thierry alitoka Serie A, alitoka kule nchini Italy Juventus, akajiunga na Arsenal.
Yeah, Juventus.
Wakati amefika nchini England alicheza michezo 6 pasipo kufunga goli hata moja, lakini baada ya pale ameondoka Arsenal akiwa mfungaji bora muda wote na mpaka leo hii hakuna mtu ambaye amevunja rekodi yake, lakini haiondoi pia uhalisia. Wako wachezaji wengi ambao walikuja wakiwa wanatamba huko waliko. Mfano Timo Werner ambaye amesajiliwa na Chelsea, moto ambao alikuwa ameuwasha kule kwenye Bundesliga na kinachoonekana pale ni vitu viwili ambavyo havifanani.
Yes. Na Chelsea.
Ambapo pia mashabiki wa Liverpool wameenda mbali zaidi, wamemfananisha Nunez na Timo Werner.
So inatokea,
Ah.
inawezekana kwa kuanzia hapo, lakini lazima umpe muda. Hajacheza mechi hata moja ya ligi, hajacheza mechi hata moja ya FA. Hiki wanachokiona kinachotokea kwenye pre-season ni kama mashabiki wa Manchester United na Fatma na mwenzio Jeffrey mtanisamehe, na Dennis Sebo pia, operations director wa EFM na TVE, ni moja kati ya mashabiki lialia wa Manchester United.
Yes, ndio. Senior. Ndio. Na
Nilikuwa nimekaa naye jioni, ananipigisha story, anasema huyu Ten Hag huyu, huu moto huu kuna kitu, apewe mkataba wa miaka mitatu minne.
yes, hatari.
Nikamwambia boss, hajaongoza klabu hii kwenye mechi hata moja.
Eh, naam.
Akiwapeleka kwenye mechi moja, mechi mbili, mechi 10 za kwanza, mtarudi hapa mnalia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanaaminishwa kirahisi kwenye pre-season, kwenye mechi za majaribio.
Mm.
Kuna Austin Okra amecheza mechi ya kwanza kabisa kirafiki
Yes.
Amepiga.
Ismailia,
Yeah.
Amepiga bao.
kafunga goli, goli limekuja mpaka limekuja kuwa posted.
Mm.
Ni goli tu la ni michezo ya mazoezi, ni pre-season.
Pre-season.
Hakuna kitu ambacho unapaswa kujivunia kwenye pre-season, ni maandalizi.
Yeah. Maandalizi.
Nao tunataka pre itoke, ibaki season yenyewe. Kwa hiyo Nunez anaweza akaja aka prove wrong watu wengi ambao taratibu wameanza kuwa na doubt.
Naam.
Wameenda mbali zaidi, wanafananisha na first touch Medal na rejea sasa katika klabu ya Chelsea kwamba ameenda pale for nothing.
Ah, Chelsea, yeah.
Yani ana profile kubwa, unajua kitu ambacho kumu huyu Nunez kile ambacho amekifanya katika klabu aliyotoka.
Yes.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanategemea kuona kwamba katika mechi tu ya kwanza atakuwa on peak.
Yeah. Kubwa. Mm. Yes, kikawaida huwa inatokea kwa mchezaji na hasa anaohama kutoka ligi mojawapo kwenda ligi nyingine. Anaweza kupitia changamoto kama hizi za kuadapti kwa haraka, na pale kinachokosekana ni chemistry ambayo wakati anacheza kule Benfica, basic movement zake, mikimbio yake ilikuweje ambayo ilikuwa na benefit kwenye kupata mipira ambayo anaweza kuscore. Sasa hivi ndo anaanza kujuana na wenzake, kwa hiyo kwake itamchukua taratibu, na yawezekana pia tunavyosema IQ, intelligent quality, huwa ina depend mtu na mtu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kuna mwingine ni quick kuadapt, mwingine anaenda slowly, na wako wachezaji wakubwa ambao wamewahi kupitia changamoto kama anayoipitia yeye, ila kwangu mimi ninachokichukua kwa umri wake na ligi aliyokwenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa kushine, na pia body morphology yake inamsupport.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Unajua yule bwana ni bwana mdogo, miaka 22, ni mrefu wa kimo, si ndivyo?
Na wanamwambia kama ni Andy Carroll na nywele zake zile.
Yes, Andy Carroll. Yeah, na kwa hiyo kama watamtumia sana kwenye cross nyingi, atarudi kwenye uwezo mkubwa wa kuscore. Kuanza taratibu, mwenzangu Baba Mzungu ametoa mfano mzuri sana kuhusiana na Thierry Henry nyakati zile, lakini baadaye pia 2005 2006 alikuja Shevchenko kule AC Milani, alikuwa ndo kila kitu kwenye upande wa AC Milani, si ndivyo?
Ndio.
Alikuja Chelsea.
Anafunga kila uchwao. Alikuja pia mtu mmoja Hernan Crespo, kama mnamkumbuka.
Crespo.
Unajua baadaye mashabiki wa Chelsea walidhihaki kwa kusema tumeletewa pacha wa Crespo, sio Crespo tulikuwa tunamhitaji, kwa sababu alipitia tracking ya kutokufunga katika michezo ya mwanzoni. Lakini naamini kabisa kwa kijana huyu mdogo, umri wa miaka 22, ana uwezo mkubwa sana wa kuja kufanya balaa.
Na advantage nyingine mwalimu ambayo anaweza akaipata pale Liverpool msimu uliopita kwenye michuano yote Liverpool ilikuwa na wachezaji watano ambao walikuwa na double figures ya kuscore.
Liverpool, naam. Yeah. Yes.
Aliondoka hapa na Sadio Mane tu.
Peke yake.
Diogo Jota bado yuko pale, alikuwa na mabao 21 last season.
Yupo.
Juu yake ndo alikuwa Sadio Mane.
Naam. Yes.
Kulikuwa kuna Mohamed Salah naye pia alikuwa na double figures kwenye timu.
23.
Roberto Firmino alikuwa na double figures.
Yeah.
Diaz alikuja katikati mwa msimu hakufika kwenye double figures, lakini tulikuwa tunaziona namba ambazo angecheza karibu nusu ya season full angeweza kufika hapo.
Kuchelewa na impact kubwa.
Lakini moja kati ya advantage nyingine ni namna ambavyo Liverpool inacheza.
Magoli ya Liverpool kwa kiasi kikubwa sana yanatengenezwa na walinzi wake.
Yes. Naam.
Trent Alexander-Arnold alikuwa na assist 18 za msimu uliopita.
Yes.
Andrew Robertson alikuwa na assist 15 ambazo amechangia.
Robertson. Yes.
Unaponunuliwa mchezaji kwa gharama kubwa, watu wanataka kuona hiyo gharama ikireflect uwanjani. Na kama wewe ndio umenunuliwa, wewe ndio mwokozi, yani wewe ndio umekuja kupewa kijiti cha kuja kuibeba timu.
Ndio.
Lakini Nunez pamoja na kusajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, si mchezaji ambaye anakuja kuibeba timu, kwa sababu timu tayari imeshajitanua, ina misingi ya watu wengi kuweza kuipatia matokeo. I'm sure hata kama atakuwa na struggle kuweza kuregain form yake, timu itakuwa ina perform na kuweza kupata matokeo, kwa hiyo itapunguza pressure. Ogopa sana wanapokununua kwa bei kubwa na timu ina struggle haipati matokeo, watu wanaamini wewe ndio mbeba timu.
Pressure inakuwa Kwa maana hiyo Oscar, Mohamed Salah ataendelea kutawala pale Liverpool kwa msimu ujao.
We don't know. Amefanya hivyo kwenye season zote ambazo amekuwepo pale, na yeye pia ni binadamu. Kuna time inafika wewe sio machine. Ametumika sana, amekuwa sehemu ya mafanikio, amepata karibu kila kitu ambacho mchezaji kwenye club level alipaswa kukishinda. Mohamed Salah ameshashinda. Labda individually ndio bado atakuwa anahitaji Ballon d'Or na vitu vingine. Again, amekuwa akifunga magoli mengi kuliko mtu mwingine yoyote, lakini akizungukwa pia na watu ambao the difference is not that big. Kwa hiyo yes, anaweza akawa mfungaji mzuri. Umemwona Diaz alikuwa na wakati mzuri sana, and possibly season hii kama atakuwa fit kwenye season nzima anaweza akafanya wonders.
Thank you for watching this video until it is finished.
Kuna mtu kama Diogo Jota tangu amefika amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any
Magoli mengi.
mabao mengi ambayo Liverpool wanafunga.
suggestions for us, leave a message in the comments field.
So you never know, yoyote yule kati yao anaweza akasimama kinara kuelekea msimu unaokuja.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Lakini si Nunez.
Nunez pia anaweza
Inawezekana pia.
See you next video.
akafanya vizuri kwa sababu mwalimu amezungumza vizuri.
See you.
Numbers huwa hazidanganyi. Unajua facts na numbers kama vinaenda hivi vinafuatana. Kwa umri wa kwake, alikuwa na miaka 30, tungesema huyu mtu possibly anaweza asitoboe. Ukimwona Cristiano Ronaldo ameshuka dimbani kwenye season amefunga magoli 10, amefunga magoli 9 kwenye season, huwezi uka expect kwamba huyu msimu unaokuja atafunga 30 kwa sababu tayari yuko kwenye sunset. Graph yake is going down, there's no way anaweza akapanda juu. Kwa hiyo kwa numbers zilizopo za Nunez za alikotoka, kumbuka hajacheza mechi hata moja akiwa na Liverpool, mechi ya ushindani ya kumpa alama, bado watu wasimkatie tamaa mapema.
Kwa sababu nimerudi pale ambapo walisema kwamba asitegemee kwamba amekuja kwa ajili ya kubeba timu. Ndio maana nikauliza kuna uwezekano wale ambao walikuwepo zamani wataendelea kuwa juu ndani ya Liverpool.
Nimesema haitompa pressure kubwa.
Okay.
Yaani hatakuwa na akija Aziz Ki amesajiliwa Young Africans, sio? Mfungaji bora wa Young Africans msimu uliopita ni Fiston Mayele.
Maye.
Kwa hiyo anakuja Aziz Ki, lakini kuna Mayele. So anaonekana ni mchezaji amekuwa ni influential, anakuja pale lakini yuko Fiston Mayele pale.
Yupo.
Kwa hiyo inamsaidia Aziz Ki kama atakuwa ni mchezaji ambaye anahitaji time kuweza kuadjust ndani ya timu wakati timu inapata matokeo, kwa sababu kuna mbeba maono anazungumzwa hivyo mtaani, Fiston Mayele ambaye amemkuta.
Yeah.
Sasa nirudi kwako, tunazungumza kitaalamu zaidi kwa mchezaji ambaye ndo anaingia kwanza katika kikosi katika kipindi hiki cha pre-season.
Bila shaka. Naam.
Kuna treatment ya kipekee ambayo anakuwa anapewa kutofautisha na wale ambao walikuwa kwa siku zote katika kikosi ambacho kipo.
Oh, yes. Cha kwanza huwa inatakiwa kwenye football games huwezi kushinda kama hamna umoja. Yule anatakiwa kuadapt vitu vingi sana ndani ya Liverpool kwa wakati uliopo. Kwa hiyo kufanya kwake vizuri kunategemea teammate wake, ukaribu, kumrekebisha makosa yake madogo madogo. Najua kuna makosa katika football hausubiri mwalimu akuevaluate. Rafiki yako anaweza kukuambia na unaweza ukamwattend kwake. Kwa mfano Oscar kanong'oneza kwamba bwana, ukiwa ndani ya pitch mwalimu anasema matatizo yako ni ABC, hebu ujaribu kurekebisha. Kwa hiyo nitakapotoka mimi kwenye mchezo naweza kurudi kwa Oscar, bwana, vipi leo nimefanikiwa kupunguza kidogo kwa sababu ulinikumbusha wajibu. Hii ina maana umoja, ushirikiano unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo treatment ipo katika sehemu hiyo, lakini tunapokuja kwa mwalimu, yes, mwalimu anatakiwa kuobserve matatizo anayomface mchezaji. Kwenye kuyasolve ni lazima ampe upekee, otherwise kwa kumuita na kuzungumza naye, kwa kumwandalia pia training session ya kwake ili kuweza kuendana na wengine. Kwa mfano unaweza ukawa unakosa mipira ya kuunganisha, kwamba ikipigwa cross wapo ambao wanaweza kuiunga, wapo wanaotakiwa kutuliza ndio apige kwa mguu mwingine. Kwa hiyo mwalimu anaweza Yani kumtengenezea session yeye, wakati wengine wanafanya jukumu jingine, yeye anarudia jambo lile mara kwa mara ili iweze kukaa kichwani. Kwa hiyo kwa maana ya special training au yani kwa maana kumentertain binafsi ni kutafuta kutengeneza umoja ndani yake, awaadapt wale. Na season ikiisha, kuna evaluation ya mchezaji moja moja na group pia. Hata mimi nikimsaidia mchezaji ku advance talent yake au uwezo wake, tunakuwa tumefanikiwa as a team.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Sasa nimeuliza hivi kwa sababu tayari Jurgen Klopp ameshajitokeza mbele na kumtetea kwamba hii ni pre-season tu, mambo mengi yatakuja, baba mzungu, sawa sawa eh?
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na pressure mashabiki wa Liverpool jamani. Darwin Nunez atakuwa mtamu kama ambavyo alikuwa Benfica.
To the next video. See you.
Lakini tunapomzungumzia Darwin Nunez, Oscar, tulizungumza hapa, haukuwepo. Jeff alikuwepo. Alisema kwamba Jeff alizungumza kwamba mashabiki wa Liverpool wasitegemee makubwa sana kutoka kwa Darwin Nunez kutokana na historia yake huko, alishapata majeraha makubwa.
Jeraha, yes.
Pengine ikawa pia ni tatizo au source moja hapo cha mashabiki wa Liverpool kuendelea kuwa na doubt naye kutokana na kile ambacho amekiona katika michezo michache mitatu sijui ambayo ameicheza.
Hili ndio tatizo lingine la mchezo wa mpira wa miguu. Watu wanataka matokeo ya haraka kila siku.
Ndio.
Yanaweza katokeza mazingira, mchezaji anaweza akaja ni mgeni kabisa akafika kaklik. Liverpool sio wajinga kuweza kumsajili mchezaji huyo. Wamefanya tafiti, wameenda wamempima afya, wamejiridhisha, ndio wakamsaini. Unamwona Christian Eriksen alipata tatizo la kiafya akiwa na national team, akaanguka, dunia nzima ikawa inamuombea, sababu ingeweza kugharimu hata uhai wake.
Yes. Kubwa sana.
Akiwa na umri, Manchester United wamemsaini kwa mkataba wa miaka 3. Hawa watu sio wajinga, wamefanya tafiti, wamempeleka kwa wataalamu wa afya, wamempa green light kwamba the guy is fit, anaweza akaja akaitumikia timu na kupata mafanikio. Jurgen Klopp ni moja kati ya makocha ambao wanaheshimika zaidi kwa kuweza kucheza na akili za wachezaji, kwa sababu wanasema kwenye niliwahi kumtaja kocha wa sasa wa Bayern Munich, aliwahi yes, Nagelsmann aliwahi kuzungumza, by then alikuwa ni Hoffenheim, akasema football coaching 70% ni social competence and 30% ndio technical issues.
Julian Nagelsmann. Yes.
Maana yake kocha bora ni yule ambaye ana uwezo wa kutengeneza mahusiano baina yake yeye na wachezaji wake by 70%. Ndio maana utaona hata mechi ambazo Liverpool wamefungwa, watoto wanatoka chini, wamepoteza kombe, wanalia, kocha anainuka anaenda kuwakumbatia, anawanyanyua pale chini kwa sababu ya mahusiano. Niliwahi kutoa mfano mmoja wa Zinedine Zidane wakati anaifundisha Real Madrid.
Yes.
Wakati wanashinda Champions League ya kwanza, wamekwenda kwenye penalty. Zidane kama kocha aliwaita wachezaji baada ya dakika 120 kwa zimemalizika.
20.
Akamwita nahodha ambaye alikuwa ni Sergio Ramos na Cristiano Ronaldo ambaye ni influential player kwenye kile kikosi, akawaambia mnasemaje? Nataka muamue tunaendaje kupiga penalty. So akasema jukumu la kwenda kupiga penalty za kutupa ubingwa wa Champions League, Ronaldo na Sergio Ramos amueni kwa niaba ya timu.
Wenzenu, yes.
Ramos akasema mimi nitaanzisha kwenda kupiga ya kwanza. Ronaldo akasema mimi nitakuja kumaliza kwenye penalty ya mwisho. Wakaalign wachezaji wengine watatu wa kwanza wakaenda kupiga, wakatoa Champions League. Why? Ni kwa sababu mwalimu ameamua kuwaaminisha wa kitu waende kufanya. That's what Jurgen Klopp anajaribu kukifanya.
Fine.
Najua Liverpool ni timu kubwa, pressure ni kubwa, lakini anajaribu kum calm down, pressure ishuke, aende akaperform kwenye
No.
Thank you for
timu.
Kwa kumalizia ticha, mashabiki wa Liverpool wanatakiwa waondoe ile mindset ambayo wako nayo kwa hivi sasa.
watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Yes, na hasa nasononeka sana wakimfananisha na Andy Carroll.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Andy Carroll wamemfananisha Timo Werner,
Yes.
Always support us by clicking the
wamemfananisha na Lukaku,
Kile kijogoo kile alikuwa anafunga.
subscribe button, because it means a lot to us.
kijogoo kile na anafunga vile vile unajua
Yeah, yes.
To the next video.
Approaching ya Andy Carroll usiku ule haikuwa nzuri.
See you.
Dirisha la usajili online lilikuwa inaisha saa 6, saa 6 na dakika kasoro 3 5 dili yake ndio inakamilika mtandaoni, na wamemapproach nusu saa nyuma, imechukuliwa ndege imemfuata ikamfikisha eneo ambalo anatakiwa kufanyika medical examination, huko anakimbizana na dirisha. Unaona hakuwa na utayari wa kucheza Liverpool. Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprise tu, na usiku ule wao Liverpool walikuwa wamechoka kuendelea kumkumbatia Torres kwa sababu alikuwa anatishia kuondoka. Kwa hiyo wamtegemee mchezaji mpya, wamruhusu awe huru kucheza, lakini kwenye kumwadhibu kwa kufananisha na kina fulani unaweza kumfanya skriki mapema. Lakini mimi nimuonavyo, anatoka taifa lenye washambuliaji bora, ni Uruguay.
Uruguay.
Yes, akina nani Suarez, Diego Forlan, Cavani, ye mwenyewe naamini kabisa anaweza kufanya kitu.
Suarez, kina Cavani. Sawa, naamini kabisa wanaweza kufanya kitu kwa mashabiki wa